Habari, naitwa Joas Dioniz na karibu tena katika sehemu ya tatu ya Microsoft Access. Leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani ya kutengeneza table, lakini pia nikionyesha table hizo zikiwa na field zake. Sasa kwa kifupi tu, tunapoanza kutengeneza database kwenye Microsoft Access ni lazima kwanza tuanze na kutengeneza table. Table ndio kitu cha msingi sana kwenye database yako. Huwezi ukawa na database ambayo haina table, hicho ni kitu ambacho. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kutengeneza table. Na table nimejaribu kuziweka kwenye Microsoft Word. Hii ni document ya Microsoft Word ambayo nimejaribu kuziorodhesha table zangu zote ambazo nitazitumia kwenye database ya shule. Na pili, ukitaka kuipata hii document kwa ajili ya kujifunzia au kwa ajili ya kuchukua reference, comment hapo chini kwa kuandika email yako. Kwa hiyo nitatuma hii document kwenye email yako ambayo utaiandika hapo chini kwenye comment. Tafadhali usipige simu wala usini text kwenye email yangu. Andika comment hapo chini, andika email yako hapo. Sawa? Haya, sasa kwa kuanza haraka haraka kwenye document hii, huku juu nimeshafundisha kwamba database ni kitu gani, Microsoft ni kitu gani, kwa hiyo tunaviruka hivyo vitu vyote. Tuanzie hapa hapo kwenye vitu ambavyo vinatengeneza Microsoft Access. Kwenye vitu ambavyo vinatengeneza Microsoft Access nijaribu kugusia haraka haraka ambapo kuna table, relationship, queries, form na report. Hivyo ndio vitu vya msingi sana ambavyo vinatengeneza database yetu kwenye Microsoft Access. Japokuwa kuna vitu vingine kama vile macros, lakini hapa sitazungumzia, ambayo hiyo ni advanced Microsoft Access. Kwa hiyo ukitaka hiyo unaweza ukanitafuta kwa njia ya simu tukaarrange ni jinsi gani naweza nikakuelekeza hiyo. Sasa kianza hapa database name yetu ambayo tumesema ni school database, ambayo mimi nimejaribu kuita database ya shule, sawa. Lakini table ambazo nitakuwa nazo sasa kwenye database ya shule hii, itakuwa na table ya teachers ambayo itabeba majina yote au taarifa zote za walimu, lakini pia nitakuwa na table ya subject ambayo itabeba masomo yote, taarifa zote za masomo. Pia nitakuwa na table ya classes ambayo itakuwa na taarifa za madarasa, lakini pia nitakuwa na table ya students ambayo itakuwa na taarifa za wanafunzi, lakini pia nitakuwa na table ya parents ambayo itakuwa na taarifa za wazazi. Sasa tukianza hapa haraka haraka kwa kuangalia hii table ya subject, yani table ambayo itakuwa ina taarifa za masomo itakuwa ina field zipi? Kwa kuna kitu ambacho kwenye table wanatakiwa kufahamu. Kwanza ni table name. Jina la table linaitwa ni subject, lakini kwenye table hiyo ya subjects kuna zile field au tunasema column. Sasa zile fields ambazo ndo majina ya yale column, hapa nimesema tuna subject ID, lakini pia tuna subject name. Sasa kwenye subject ID unaweza ukaona kwenye mabano nimeandika auto number. Hii auto number ni data type, yani kwamba kile kitu ambacho kitaingizwa hapa kwenye field ya subject ID itakuwa ni auto number. Na auto number inamaanisha inajitengeneza namba yenyewe, sisi hatutaijaza hiyo namba, itakuwa inajitengeneza yenyewe. Na faida ya kutumia auto number kwamba hauwezi ukarudia tena namba ambayo umekwisha itumia kwingine, yani ulikwisha itengeneza hapa kwenye subject ya kwanza ukaipa namba moja, alafu ukaja tena baada ya muda labda ukarudia tena kuiandika hiyo namba moja, hapa haiwezekani. Kwa hiyo auto number yenyewe inatengeneza namba yenyewe, inajua kwamba uliishia wapi na itaendelea wapi. Kwa hiyo ni rahisi sana kwenye Microsoft Access kutumia data type ya auto number. Na kwa sababu tunatumia auto number kwenye subject ID, hii subject ID tutaitumia kama vile primary key. Sasa hapa kwenye key kuna primary key, lakini pia tuna foreign key. Hii primary key ni ile primary ambayo inaitambulisha table ambayo ni unique, yani ni ya tofauti, ya kipekee yake. Huwezi ukaikuta tena ipo kwenye table nyingine. Ukikuta kwenye table nyingine, inamaanisha itakuwa ni foreign key, ambapo foreign key ni tunasema ni key au ni ufunguo ambao ni mgeni kwenye table nyingine. Kwa mfano sasa hapa tuna subject ID ambayo tumesema ndo primary key ambayo itaitambulisha hii table yetu ya subject ambayo tunasema ndo itakuwa auto number. Lakini tuna subject name ambayo data type yake hapa ni text, yani kitu ambacho tutakiingiza kwenye field ya subject name itakuwa ni text. Na text unaweza kuingiza namba, character zozote unaweza ukaziingiza ukiwa na data type ya text. Sasa ukija kwenye table ya pili ambayo ni classes table ambayo jina lake ni classes, lakini field zilizopo tuna class ID, tuna class name. Unaweza ukaona data type zake nimekwisha kuelezea auto number, umuhimu wa kutumia auto number, lakini pia umuhimu wa text. Sasa hapo kwenye text ina maisha kitu ambacho kitaingizwa hapa kwenye class name itakuwa ni character, na character inaweza ikawa hizo ni 1 2 3 namba hizo, au inaweza kuwa ni herufi, ndio maana yake. Sasa pia kuna table nyingine ambayo ni table ya teachers. Katika table ya teachers hapa tutakuwa tuna field kama teacher ID, first name, last name, gender, phone number, subject name na class name. Sasa kwenye teacher ID hapa ambapo tumesema hii ndio primary key ambayo itaitambulisha table yetu, na primary key tumesema itakuwa ni ya tofauti, yani hiyo ndio ambayo itaitambulisha, kama vile tunavyotumia registration number. Registration number huwa hazifanani. Kwa hiyo ukiwa na registration number hii, mwingine atakuwa na registration number nyingine, haziwezi kufanana. Kwa hiyo hizi tunasema primary key. Sasa primary key zote kwenye Microsoft Access tumia auto number ili kurahisishie wewe kutokurudia namba, na pia unapokuwa unatengeneza mahusiano yako kati ya table moja na nyingine iwe rahisi sana. Haya, lakini tuna field ya first name ambayo text nimeshaielezea na last name field kwenye type yake tunasema ni text. Sasa tukija kwenye gender hapa kuna kitu kimekuja ambacho ni kigeni ambacho kinaitwa lookup wizard. Lookup wizard, lakini kuna bado tena imeandikwa male au female. Sasa lookup wizard hii ni kitu gani? Hii ni data type ambayo inakuwezesha wewe kuingiza data ambazo kuingiza taarifa au data ambazo utazitumia, yaani utazichagua. Kwa mfano kwenye gender, tunajua tuna gender za aina mbili, tuna male na female tu. Sasa badala ya kila mara kuwa unajaza male au female, hapa lookup wizard inakurahisisha wewe kuzichagua kwamba utaziingiza hii male na female, alafu utakapokuwa unajaza fomu yako utakuwa kama vile unachagua, yaani unachagua kwamba ni male au ni female. Hii ndio maana ya lookup wizard. Kwa hiyo hii ni data type nyingine ambayo inaitwa lookup wizard. Kwa hiyo kwa haraka haraka tumeshaangalia data type ya auto number, text na lookup wizard. Sasa ukija kwenye phone number, hii ni namba. Kwa hiyo data yoyote ambayo itaingizwa hapa inatakiwa kuwa ni namba, na namba nadhani kila mtu anazifahamu. Sasa tukija kwenye subject name, tumesema subject name, kumbuka hapa tuko kwenye table ya teacher. Kwa hiyo kwenye subject name tutakuwa pia tuna data type ya lookup wizard. Huku pembeni ameandika from subject table. Kwa hiyo inamaanisha hapa lookup wizard yetu hii tutakuwa tuna select zote subject ambazo zimeingizwa kwenye table ya subject hapa. Sijui kama umenielewa vizuri. Lookup wizard hii tumesema ni unaingiza data ambazo utakuwa unazichagua. Sasa hapa pia imesema from subject table. Inamaanisha hizi data ambazo zitaingia kwenye lookup wizard hapa zote zitatoka kwenye table ya subject. Ndio maana yake. Lakini pia tuna class name na yenyewe lookup wizard, lakini from class table inamaanisha data ambazo tutakuwa tunazichagua hapa zote zitatoka kwenye table ya class. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Sasa tukienda kwenye table nyingine ambayo ni ya student, tunajua kabisa student, tutakuwa kuna student ID ambayo tumeshasema ni primary key ya kwanza ambayo ni auto number, hii first name, data type yake text, last name text, lookup wizard ambayo tumeshaizungumzia kwenye gender kwamba tuna male na female. Birthday day ambayo tutatumia ni date and time. Hii data type yake itakuwa ni date and time. Date and time tunamaanisha hii itatuwezesha sisi, itatuletea kalenda kwamba tunachagua kwamba huyu mtu alizaliwa mwaka gani au wewe ulizaliwa mwaka gani. Kwa hiyo hiyo ndo umuhimu wa kutumia date and time. Lakini kwenye phone number ambayo ni namba, hizi namba za kawaida, hiyo ndo type ambayo itakaa. Kwa hiyo namba tu unapoingia kwenye hiyo column. Class name lookup wizard from class table, lakini subject name lookup wizard from subject table. Hizi ambazo nimekwishaeleza kwamba mwanafunzi sasa unapokuwa unajaza taarifa za mwanafunzi lazima useme anasoma darasa gani. Kwa hiyo hizi taarifa zote za darasa hizi za class name utazichagua kutoka kwenye table ya darasa. Sasa ambapo kwenye table ya darasa tayari huku tumesha tutakuwa tumeingiza zile class name zetu kama unavyoweza kuona. Na lakini pia tuna table ya subject name hapa. Hapa sehemu ya subject name hii field lookup wizard from subject table. Hapa pia inamaanisha kwamba tutakuwa tunamchagulia mwanafunzi kwamba darasa lipi sasa anasoma, lakini zote hizi taarifa tutazitoa kwenye table ya subject ambayo tutakuwa tumekwisha itengeneza kwa awali na tumeingiza field zetu. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Umeona hapa zimefanana, lakini pia kwa mwalimu unapokuwa unamuingizia lazima useme masomo anayofundisha, lakini na darasa pia ambayo atafundisha. Pia tuna table ya parents. Kwenye table ya parents hapa unaweza kuona tuna parents ID, tuna first name, last name, gender. Hizi data type zote hapa nadhani nimeshazungumzia auto number, text, lookup wizard, lakini pia na yetu tumeshaiangalia male na female ambazo utaziingiza kwenye lookup wizard, utakuwa tunachagua relationship, mahusiano, kwamba huyu mzazi ana mahusiano yapi na mwanafunzi, sasa ambao tutatumia na hiyo data type ya lookup wizard. Kwa hiyo kwenye lookup wizard tutaingiza father, mother, guardian au sponsor. Kwa hiyo mtu utakuwa unaweza kuchagua kwamba huyu Zile taarifa za mzazi unazoziingiza ni huyu ni baba yake, mama yake, ni mlezi au ni mdhamini. Sawa? Lakini pia tutakuwa tuna phone number ambayo data type yake ni number. Pia tutakuwa tuna student ID ambayo tumesema data type yake itakuwa number. Kwa hiyo student ID unaweza kuiona tayari imeshakuwa kwenye table ya student ID hapa. Sasa unaiona hapa student ID hii hapa, lakini pia imekuja kujitokeza pia hapa. Sasa hapa ndo tunakuja tunasema hapa huyu student ID aliyotokeza hapa, huyu tunasema ni foreign key. Sawa? Yaani hapa kwenye table ya student tunaita ni primary key, kwamba ndio hapo inaitambulisha hii table, lakini huku chini kwenye table ya parents hapa tunaita ni foreign key kwa sababu ni key ngeni. Hapa primary key ni parent ID, kwa hiyo key mgeni ni huyu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba parent huyu ni lazima atakuwa na mahusiano na nani? Na student. Ndio maana yake sasa hizi tutaona ni pale ambapo tutakuwa tunatengeneza relationship, tutaona ni jinsi gani ya kuzitumia foreign na primary key. Kwa hiyo kwenye table ambazo tutazijifunza kwenye database yetu ni hizo ambazo nimeweza kuzielezea. Sasa na kuanza kabisa tutaanza kwa kutengeneza table ya subject, tutapata table ya classes, teacher, student table, tutamalizia na table ya parents. Sasa fuatilia video inayofuata ambayo tutaanza kutengeneza sasa table zetu. Hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia haraka haraka tu field ambazo zitakuwa kwenye table, lakini pia na data type ambazo tutazitumia kwenye field zetu. Nadhani hapa umenielewa vizuri, na ukitaka hii document tafadhali comment hapo chini kwenye video kwa kuandika email yako, ndio nitakutumia hii document kwenye email yako hapo ulipo comment, lakini usinipigie simu wala usitume kwenye email yangu wala usitume email yako kwenye social account zangu ya Twitter pamoja na Facebook. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini ili kuendelea kupata video mbalimbali za elimu juu ya kompyuta. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Joas Dioniz.